Channel yetu kama title jinsi inavyosema. Sasa leo naenda kuonyesha jinsi gani ama step by step jinsi unavyoweza ukatengeneza pesa kupitia site ambayo inaitwa Premier Bet. So hatua ambazo unatakiwa kufanya ni kuingia katika browser yako. So ukishaingia katika browser yako, basi utaweza kusearch Premier Bet. Sasa vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia kwanza ni kuregister account. So hapa nitaenda kuonyesha jinsi gani unaweza ukaregister account yako. Kwa nitaenda kuonyesha jinsi gani pia unaweza ukatengeneza pesa. So subscribe, comment, like and share. Okay, namba za simu ni hizi hapa. Password unatakiwa kuandika hapa, unaona hapa, lakini hapa chini basi unatakiwa kuconfirm password. Inapo unaweka password za kwanza hapo utaconfirm. Kwa hiyo hivyo ndivyo unatakiwa kuregister. Lakini ukishuka chini hapa unatakiwa ukubali sera na masharti pamoja na hapa ukubali sera na masharti. Then baada ya hapo basi unatakiwa kuclick send registration code. Kwa hiyo utaklik send registration code, basi watakutumia kodi. Okay, hapa tutaweza kusubiria sasa hizi kodi ziweze kutufikia. Kwa hiyo zikisha kufikia hizi kodi, unaona? Okay, zikisha kufikia hizi kodi basi utaziweka katika sehemu hii hapa. Hapo ndipo unapotakiwa kujaza hizo kodi. So unafanya hivi kwa sababu kuna mtu ndo mara yake ya kwanza anakuwa anatumia kwa namna kama hii hapo, anakuwa anatumia lakini pia kuna watu wengine wao ni wazoefu wanafahamu. Kwa hiyo hii inatengeneza kwa mazingira yote. Kama unafahamu basi sio mbaya, lakini kama ufahamu basi ndio hivyo. Kwa hiyo baada hapo utakliki register. Ina maana kukliki register hapa utakuwa sasa ndo unafungua hii akaunti yako. Kama jinsi unavyoona utakwambia congratulations, lakini hapa nitaenda kufanya deposit. So deposit ni kukliki hapa ambako umeandika deposit. Okay? Kwa hiyo nitakliki deposit na hapa naenda kuonyesha step by step hadi jinsi gani unaweza kucheza. Hii inaitwa Aviator au Navigator au Navigate. Kwa hiyo hizo zote nitaenda kukuonyesha hizo step. Kwa hiyo step utaweza kuona ninaweza nikapata pia bonus. Sasa hapa nitachagua Tigo Pesa ambayo ni hii. Nikishachagua Tigo Pesa nitaandika namba za simu. So la sivyo basi natakiwa tu ni copy hizi hapa hizi. Wewe tu copy kwanza hizi. Anyway tuseme tu 500 kwa 500 kwa 700. Okay, hapa turudi hapa tutabonyeza 150 01. Baada hapo tutagusa okay. Baada hapo tutakliki 4 lipa bili. Tukisha kliki lipa bili tutaingiza namba 3, namba ya kampuni ambayo ni 500 700. Kwa hiyo tutakliki send. Hapo nitaandika kumbukumbu namba, kwa hiyo nitakliki send. Baada hapo nitaandika kiasi, for example ni 300. Ndio hii hapo. Baada ya shilingi 60 nitaandika namba za siri. So baada ya kuthibitisha namba ya siri nitaweza kurudi katika ile site. Ukishaingia, so kutokana na sababu za kiufundi, so tunatakiwa tuingie kwenye sehemu hii, twende direct sehemu hii ambayo inaitwa Aviator. Okay. So mimi nimeingia, nataka niweke phone number, niweke na password. Kwa nitavijaza hivyo vitu.
Ukishaingia hapo utaweza kuona. Kwa hiyo hapo kuna vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia. Kwanza kuna hapa kupunguza amount na kuongeza amount, lakini hapa ndo utaweza kubeti na hapa utaweza kuchagua unataka automatic iwepo na jibeti yenyewe, utaweza kuchagua kwa sababu huu ni mchezo ambao hapa unaendelea. Kwa hiyo kama nahitaji kupunguza, naweza nikaweka kwa mfano hii hapa, nikaweka 5, ina maana nimeweka shilingi 5. Kwa kama nataka auto, basi nitagusa auto. Ni auto ambayo ni hii hapa, hii ndo auto sasa itakuwa inacheza automatic. Kwa hiyo hapo utaweza kuweka amount ya ku cash out. Hapa ndo utaweza ukigusa hapa, ina maana una bet automatic. Ila ukigusa hapa ndo na ukaandika hapa, ina maana unaandika amount. For example, tuka click hapa tukaandika amount, nataka tu cash out tuseme tu moja hiyo pointi 10. Unaona, tutasubiri hii hapa kwanza ambayo ipo sasa hivi ipite. Kwa hiyo hii unatakiwa kuwahi wakati ile round inaisha, unatakiwa kuwahi. Kwa mfano si unaona hiyo inatembea hiyo. Kwa hiyo kabla haijaisha hiyo unaweka hapa, unaweka hapo, unasubiria hapo, unaona. Kwa hiyo hapo tayari ushajipanga katika list ya kusubiria. Kwa hiyo itajicash out 1.10. Kishafika tu hapo inajicash out. Okay, kwa hiyo utasubiria hapo. Hapo lazima tusubirie next round. Unaona kama jinsi ilivyo tayari imeshajikeshi hapo. Kwa hiyo hii kwa mfano kama hivyo, unaona bado inazunguka, unaweza ukaweka hapa. Na maana ukiweka hapa ikiisha hii itayoanza sasa. Yaani kisha hii itayoanza lazima utakuwepo. Wakati inavyozidi kupanda juu ndipo unapozidi kutengeneza faida. Unaona inavyopanda. Na maana kama ningeweka hii 5 sasa hivi ningepata na karibia 200 300. Kwa hiyo inategemea una kiasi gani. Na mimi kama na kumbukumbu vizuri nimeweka kiasi cha mfano. Niweka kiasi cha mfano. Na mara nyingi ikishapaaga hivi hatua zinazofuata profit yake inakuwa inapungua. Kwa hapo kucheza tu alama za nyakati. So make sure una subscribe, una like, una comment, kutoa kama maoni. Ukisha subscribe utagusa alama ya button mradi ndio pakie video, basi unakuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.